Mungu Baba wetu, twasema ni asanti kwamba mapenzi yako na rehema hudumu daima na kila wakati wewe watulisha. Hata wakati huu nena na mioyo yetu, tubariki na uendelee kutuongezea imani, kakaa tumeimarika ndani yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa na tunamfurahia kwa sababu ya wema wake na uaminifu wake ambao ni wa milele. Na tuwakaribisha tena katika ibada ya siku ya leo. Kama vile tumeendelea kusema, tunashukuru kila siku ama kila Jumapili wakati tunafungua milango na kuna watu wa kuingia, twasema Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo wewe kuja hapa unaleta baraka kwetu na pia nawe unabarikiwa. Maybe kama kuna wageni, sijui kama kunaweza kuwa na mgeni ambaye si memba wetu hapa. Najua hii mambo ya barakoa ilileta hata wageni wanasa. Kunaweza kuwa kuna mgeni hajawahi kuingia hapa. Kama basi hakuna, tuwasema ni asanti na tunaendelea kufurahi. Kwa majina ni yale yale, Josephine Mutuota. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, namfurahia kwa sababu ya kuniokoa na kunihifadhi ndani yake. Tunafurahia haswa kwa wale ambao wanatufuata katika mitandao yetu, tuwasema ni asanti. Wengi wenu mmekuwa wa kujitoa sana pia kushikilia kazi ya Bwana, na tunapofanya hivyo tunajua kwamba Bwana ameendelea na kutubariki. Na hata wakati huu vile tunaendelea kuhimizwa na wizara yetu ya afya, serikali yetu, sisi wenyewe kwa wenyewe vile tunahimizana, ni vizuri kufuata maagizo na kuyatilia mkazo. Lakini zaidi ya yote wapendwa, hebu na tukaze macho yetu kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke macho yetu kwake Mungu, tumtumainie na tumuite ili akaendelea kutembea nasi. Katika miezi iliyopita, tuseme the last 2 months, kuna wakati tulikuwa na nafasi ya kunena kuhusu ahadi zake Bwana. Na pia mwezi uliopita tukawa na nafasi ya kunena kuhusu upendo ama mapenzi yake Bwana. Mwezi huu ambao tumeanza wa 8, mwongozo wetu utakuwa ukituelekeza kuhusu rehema zake Bwana. Kiangalia promises, love, mercy. Haya mambo yote yanatupa matumaini ndani yake Bwana. Na basi katika kunena kuhusu rehema zake Bwana, kama vile tumeimba, rehema zake na mapenzi yake kwetu huwa yanadumu milele, hata kama vile mwandishi wa Zaburi anaandika. Na katika kujua vile, haijalishi tumesongwa namna gani. Kifungu ambacho tumesomewa cha maandiko katika kitabu cha Maombolezo, tunaona ya kwamba mwandishi yule alikuwa amesongwa, alikuwa ameteseka, alikuwa amefinyika. Na ndipo katika mstari wa kwanza anasema, mimi ndiye yule mtu aliyepata mapigo yale, mimi ndiye yule mtu aliyeteseka, mimi ndiye yule mtu aliyekaa kwamba badala ya kuwa kwa nuru ni kama ameingizwa kwa giza, badala ya kuwa na kunawiri akawa ni ufukara, badala ya kuwa na furaha akafika pahali akasema hata amani sikuielewa, sikufahamu. Na mwandishi ambaye anaitwa Yeremia akisema haya mambo yote utayangalia wakati wako, anafika pahali anasema, lakini sitasahau mambo ambayo nimeyapitia na hata vile nimepoteza. Mstari wa 21 anasema, lakini hata kama kuko hivyo, ningali ninaamua kuweka matumaini yangu katika Bwana. Kwa kimombo inasema, verse 21, yet I still dare to hope when I remember this. Ninaendelea kuwa na matumaini. Ni kweli nimepitia mapigo kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20. Hata wakati mwingine anaongea akisema ni kama meno yake alivunjwa. Hata alipojaribu kulia na kupasa sauti ili apate msaada, akawa ni kama amefungwa, hawezi kutoa sauti. Akawa ni mtu ambaye anaumia, na anasema I still dare To hope when I remember this. What? That the mercies of the Lord are new every morning. Ni kweli nimefinywa, ni kweli nimesongwa, ni kweli nimekuwa na upungufu, lakini mimi najitia nguvu ya kwamba nitaendelea kuweka tumaini langu kwa Bwana ninapojikumbusha hivi, the faithful love of the Lord never ends and his mercies are new every morning. Praise be to God. His mercies never ceases, and not only so, they are new every morning. Wapendwa katika Bwana, ni kwa sababu tu ya rehema za Bwana tumehifadhiwa. Ni kwa sababu tu ya rehema za Bwana tunajipata vile tulivyo. Ni kwa sababu ya rehema za Bwana unaweza kuwa jinsi ulivyo siku ya leo. Lakini sio kusema ya kwamba mambo sio magumu. Siku ya leo katika ulimwengu wote maisha ni magumu, wapendwa. Katika taifa letu, katika maisha yako binafsi kuna ugumu kabisa. Lakini tuseme kama Yeremia, I still dare to hope in the Lord when I remind myself this, ya kwamba mapenzi yake, fadhili zake ni za milele, rehema zake hazikomi. Unajua rehema za Mungu hazijakoma na corona. Praise the name of the Lord. Na sisi hata kama hakuna mambo mengi tunaweza kusema, we are a full testimony ya kwamba mapenzi ya Mungu na rehema zake hudumu daima. Kwa hivyo haijalishi unapitia mambo gani, utakapokuwa na nafasi yako soma hilo somo. Mpaka huyu jamaa anasema, I am that man. Mimi ndio ule. Kwa youth tulikuwa tunasema mimi ndio ule mzee. Mnajua kuna wakati wanasema mimi ndio ule mzee. Ule mzee amepitia magumu. Mimi ndio ule mzee amekipata. Ni mimi nimeyapitia yote. But still I can dare hope in this God. Hatusongwi kumalizwa. Tuwapitia magumu, lakini kuna kitu tunaita God's mercy. Rehema zake Mungu zinazotubeba, zinazotusaidia, zinazotufungua, zinazotupatia mwelekeo mpya. Praise the name of the Lord. Wakati tunasema kuhusu mercy ama rehema hizi, ni kama jinsi ile watu wanashughulikiwa kwa njia ya kipekee wakiwa katika kusongwa. Na kimombo tunasema mercy is the compassionate treatment of those who are in distress. Wakristo tulikuwa katika distress ama tulikuwa katika kusongwa wakati tuliishi kwa dhambi. Pasipo kujuana na Kristo tulihangaika. Tulikuwa na kusongwa, tulikuwa na kupotelewa na amani. Lakini Mungu akatufungulia, akatuweka huru kwa kutuonyesha rehema zake. Na kama Mungu aliweza kukuweka huru kutokana na hii distress ya dhambi, corona tu ndiye atashindwa? Anaweza. Praise be to God. Kama Mungu aliweza kutuokoa, akatuondolea hii distress ya upungufu wa uhusiano wetu na yeye, haya ambao unapitia hayatamshinda. Na basi utasema kama Yeremia, I still dare to hope in this God of mercy. Huyu Mungu wa rehema nitaendelea kumtumainia na ninapojikumbusha hivi. And so it calls upon you and me to keep reminding ourselves, kujikumbusha ya kwamba uaminifu wake ni wa daima, fadhili zake ni za milele na rehema zake hazikomi. Moyo wako unainuka, unasema nitasimama, nitamtumainia Bwana. Tunaponena kuhusu rehema ama God's mercy, ni kama tuwasema sisi kila siku ni kama tuwachomwa, lakini hatuchomeki. Praise be to God. Ukiangalia wale ambao ni wa Presbyterian, imani yetu tuwasema our faith. Hata ukiangalia kwa logo zetu pahali unaona logo, kuna hiyo miale inawaka pale. Inasema ya kwamba imani yetu inachomwa lakini haichomekagi. Hallelujah. Burning but never consumed. Wakati mwingine katika maisha yako unapiga hatua, unasikia ni moto, unapiga ingine ni kumoto, ni kumoto, lakini kwa sababu ya rehema zake Bwana We are burning but not consumed. Praise be to God. Basi rehema hizi ni vizuri kuzipokea. Ni vizuri kujificha katika rehema hizi. Na Bwana anasema hivi katika Zaburi ya 103 mstari wa 8 ya kwamba Daudi anasema, the Lord is merciful and gracious, slow to anger. Yeye ni mwenye rehema na fadhili nyingi na pia mpole wa hasira. Na pia katika kitabu cha Yeremia 3:12 Mungu mwenyewe ndiye anasema, I am merciful, says the Lord, I will not be angry with you forever. Mimi ni mwenye rehema na sitakasirika na wewe milele. Na basi kuna kuregeshwa, kuna kupata nguvu. Kitabu cha Yoeli 2:13, Mungu bado anasema he is gracious, he is merciful and slow to anger. Wapendwa katika Bwana, haijalishi tumesongwa namna gani, kwa kiasi cha kusema ni mimi yule aliyepitia, kama vile Yeremia anasema. Furaha yetu ni kujua kwamba fadhili zake Bwana, rehema zake hudumu milele na milele daima. Praise the name of the Lord. Yes, we are burning but not consumed, kwa sababu kuna rehema zake Bwana. Hizi rehema twaziona na njia mbili. Njia moja ni kwamba rehema za Bwana zaweza kwenda mbali, so widely spread, na zikafika kote kote. Na pia hizi rehema zaweza kufika kule chini, zikapata yule aliye kule chini zaidi. The mercies of the Lord flow so widely, so deeply, because he cares for you, because he cares for us. Letu, kama uko kule kwenye shimo kule ndani sana, usiogope, usikate tamaa, rehema za Bwana zaweza kukuinua. Kama wasikia ni kama kwamba uko mbali sana, mimi hata nikinyosha mikono yangu zaidi na zaidi, siwezi kuenda zaidi ya hapo. Lakini mikono ya Mungu ni mirefu, rehema zake zinadumu. Jambo la pili kuhusu rehema zake Bwana ni kwamba rehema hizi ni za kudumu milele na milele. Zaburi ya 103:17. You know, the mercies of the Lord are from everlasting to everlasting upon those who fear him. Hizi rehema za kuita za niita kumcha huyu Mungu ili zikaleta mabadiliko ndani yetu, na hizo rehema sio za siku mbili, ni za milele na milele. Praise the name of the Lord. Ukiangalia kitabu cha Luka 6:36, Yesu anaongea kuhusu sisi wenyewe kwa wenyewe kuwa wenye rehema mtu na mwingine. Hata wakati huu wa coronavirus, hili janga ambalo limetugonga, tunajaribu hata kama kanisa kusema tuwe na rehema kwa mtu na mwingine, leta paketi ya unga, tusaidiane, tutembee pamoja, na watu wanaweza kukuonyesha huruma siku mbili watoke. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kukuonyesha huruma, rehema hizi wachoke, lakini rehema zake Bwana ni za kudumu milele. Bwana hasemi jana nilifanya. Bwana hasemi ati siku hiyo ingine. The second thing about the Lord's mercy is that they are from everlasting to everlasting upon those who fear him. So my question is, do you fear the Lord? Haijalishi kama umeona ni kama mataa zimefungwa. Ukisoma hilo somo, huyu mwandishi anasema ni kama aliniongoza kule kwa giza badala ya kunipeleka kwa mwangaza. Ni kama nilikuta milango imefungwa badala ya kufunguliwa. His life was upside down. Lakini bado anasema hata ikiwa hivyo, I still dare put my trust in this God. Because his mercies are from everlasting to everlasting. Watu wakichoka, season ikipita, Mungu rehema zake ni za daima. Na basi weka tumaini lako. Ukisoma Zaburi ya 136 tunaona mwandishi akiendelea kusema repetitively, anasema ya kwamba ati rehema zake Mungu ni za milele, fadhili zake na rehema zake zadumu milele.
Na unakuwa ni wimbo. Tusikate tamaa, haijalishi tumepungukiwa kiasi gani. Rehema zake Mungu ni za milele na rehema zake amezielekeza kwetu. Swali ni, are you ready to receive the mercies of the Lord? Kwa sababu kupitia kwa hizo rehema ndipo hata wakati miale inawaka sisi hatuchomeki, ndipo hata wakati kuna joto sana kumehioha. Unajua kuhioha? Hata wakati kumehioha hivyo unakaa unasema nĩngwĩhoka o thakame, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no kia witũ, ndĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Hata wakati kwingine hakupitiki, unasema mimi sijui jambo lingine, ninaendelea kutumainia kwa huyu Mungu ninapojikumbusha. And so speak to yourself, jikumbushe fadhili zake Mungu, rehema zake ni za kudumu milele. Mungu atusaidie na tujue kwamba hatuko peke yetu. Na ukisoma kwa Kiingereza wakati mwingine unaona zinaitwa mercy, kwa Kiswahili rehema. There is the aspect of utele ama kuongezeka. Sio kitu ambacho kinachukuliwa leo kinaisha, ni kitu ambacho kina flow siku baada ya nyingine. Siri ni moja tu, weka tumaini lako kwa Bwana na ujisalimishe kwa rehema zake. Zile rehema zilizotubadilishia jina tulioitwa wenye dhambi tukaitwa wana wake Mungu, hata kwa mambo ambayo tunayapitia zaweza kutubadilishia. Mungu akupatie nguvu, Mungu akutie nguvu na ujue ya kwamba rehema zake ni za milele. Wanadamu wakipungukiwa, rehema za Bwana ni za milele. Tukae kwake, tudumu kwake na tumpende kila wakati. Praise the name of the Lord. Mungu awabariki, tujisalimishe kwa rehema zake. Tufikishe hapo na tusimame. Nĩndĩhandĩte okondo kũngĩ kwĩ ũgwati, kũngĩ kwĩ ũgwati. Mungu Baba wetu, twasema ni asanti kwa siku ya leo kutukumbusha kuhusu rehema zako ambazo ni za kudumu, na kwa ajili ya hizi rehema, hata wakati mgumu kama huu unaendelea kututia nguvu na kutusimamisha. Twajisalimisha kwako tukikuomba tusaidie kudumu ndani yako na kujisalimisha kwako, ili wewe ukaendelea kutukuzwa nasi tukaendelea kupokea baraka zako, kama vile Bwana umetukumbusha na kwamba umetuondolea hata mzigo wa dhambi, na kwa ajili ya rehema zako sisi tumefunguliwa. Endelea kutufungulia hata katika shughuli zetu, ili tukapata nguvu, tukapata kuhimizwa na tukasimama tena. Sikia maombi yetu na utusaidie kukaa tukijikumbusha ya kwamba wema na fadhili zako ni za milele. Kia sifa na utukufu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wakabidhi kwake Mungu anayeweza kuwadumisha katika rehema zake, naye amani ya Mungu ipitao fadhili akili zote za mwanadamu ikawahifadhi katika kumjua na kumpenda Mungu pamoja na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Nazo baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi na zidumu nasi sote sasa na hata milele. Amen. God bless you. Praise team, you can go ahead as we recess.